Iwe mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ni asubuhi nyingine ambayo Bwana ameifanya. Amekupa uzima, amekupa uhai, ni kwa sababu ana malengo mazuri juu ya maisha yako. Na ningependa tu niweze kuomba pamoja nawe mtazamaji wangu asubuhi ya leo, tukimwambia tu Bwana ni asanti, ni kwa sababu ya kutukirimia uzima, maana ni wengi tu ambao tuliweza kulala na wao kuamka asubuhi, wengine hawapo. Si kwamba umefanya vyema sana mbele za Bwana, si kwamba unajua sana kuomba, si kwamba unajua sana kutoa zaka na dhabihu katika madhabahu ya Bwana, lakini rehema zake tu ambazo zimemfanya Bwana akakukirimia hii siku. So naamini ya kwamba ni siku ya baraka, na usilani siku asubuhi, ingawa mambo mengi tu ambayo umeyapitia katika usiku na mambo mengi, wale ambao wamelala katika maumivu, naomba tu Bwana akawape uponyaji wa haraka katika jina la Yesu. So naomba tu mtazamaji wangu tukaweze kuomba pamoja nawe unapoamka, unapoenda shughuli zako za kila siku, hivi kwamba Roho wa Bwana akaweza kukuongoza na kukuelekeza, akaweza kukuepusha na ajali na kila mambo ambayo huenda ikafanyika kinyume cha maisha na kuleta uchungu ndani ya maisha yako siku hii ya leo. So naamini, naomba tu tukaweza kukubaliana, tukaamini pamoja ili tukaweza kuomba katika jina la Yesu. Baba, ni asanti mtakatifu uishiye milele, nalitukuza na kulimidi jina lako, maana we ni Mungu. Ninasema ni asanti Bwana, ni kwa sababu ya uzima na uhai ambao umetupatia asubuhi ya leo. Nasema ni asanti mtakatifu uishiye milele, maana umetulinda dhidi ya mapepo na maroho ya kutumwa na kujituma Bwana. Umetulinda Jehova Baba dhidi ya mishale inayorushwa mchana na hata wakati wa usiku. Umetulinda Mfalme, umetuhifadhi hai mpaka sasa. Baba, ni thibitisho na dhihirisho kwamba sisi ni wa dhamana mikononi pako, na hakika una mipango mizuri juu ya maisha yetu. Mungu wa neema, mchana wa leo tunajikabidhi mikononi pako. Ninajua kuna mengi ambayo Bwana imetungojea, mtakatifu uishiye milele. Napoondoka kwenda kazini, ninakuita Bwana ukaweza kutulinda, ukaweza kutembea nasi, ukaweza kutuhifadhi, ukaweza kututetea, mtakatifu uishiye milele. Kunao wale ambao wamelala wakiwa Bwana na maumivu kwenye miili yao, nao ambao wananitazama wakiwa hospitalini, mtakatifu uishiye milele. Kunao Jehova wanaonitazama wakiwa korokoroni, mtakatifu uishiye milele. Ninaomba tu Bwana ukaweza kusimama na kila mmoja, walio wagonjwa wakapate uponyaji, tena uponyaji wa haraka. Baba, wale ambao wamelala na uchungu, maumivu Bwana, ambaye hawawezi wakamweleza mtu, naomba tu watumie Roho Mtakatifu akaweza kuwaponya zile jeraha katika jina la Yesu. Peke yako wewe ni Mungu. Siku ya leo Baba, wacha ikawe ni siku ya baraka, wacha ikawe ni siku ya kipekee, wacha ikawe ni siku ya kukutana na mahitaji na matamanio ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu, na ni kwa Yesu nimeomba na hata kuamini. Majina yangu Pastor Sammy Ochola, nachunga kanisa la Jesus Gospel Power, tuko hapo Jericho, na ningependa tuweze kushiriki nawe neno ambalo litakuwa la baraka, itakuwa neno la mwongozo asubuhi ya leo. So neno langu ama neno ambalo Roho ameweka ndani yangu ama kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo ni Destiny Connector. Ninajua kama vile Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba chuma hunoa chuma, naye mwanadamu humnoa mwanadamu mwenziwe, mwanadamu humtia mwanadamu mwenziwe makali, mwanadamu humtia mwanadamu mwenziwe shime ya kufanya mambo ambayo yanaonekana kama pengine ni magumu machoni pa watu. So kuna watu ambao tunaita Destiny Connector. Kunaye mtu mmoja tu ambaye unamhitaji, akiweka signature kwa hayo makaratasi yako, bila shaka mambo yako inaenda sawa. Unamhitaji mtu ambaye anaweza kukushika mikono kulingana na karia ambayo umeisomea, akakushika mikono, anakuongoza mahali ambapo utaweza kuenda, na kwa sababu ya kushikwa mkono na mtu huyu utaweza kufaulu. Tunahitaji watu ambao wanaweza kusema katika pengo na kutuombea, sasa wale ambao pengine hatuna msimamo kamili, wale ambao pengine hatujui tufanye nini, ambao tuko katika njia panda. Tunawahitaji watu ambao wanasimama katika pengo na kutuombea. So neno ambalo nataka niachilie asubuhi ya leo ni Destiny Connector, na naomba kwamba Mungu akaweza kukupatanishe na Destiny Connector wako ili akaweza kukuconnect to your destiny. Najua kuna watu ambao wamesoma, najua kuna watu ambao wako na azimio tofauti tofauti, najua kuna watu ambao ukiangalia unasema natamani niwe kama nani, natamani nifike kiwango fulani, natamani na mimi nimiliki title deed, natamani na mimi niwe na magorofa, natamani na mimi siku moja niendeshe magari, natamani na mimi pia nipate passport na mimi nisonge kama wenzangu wanavyosonga mbele. Na bila Destiny Connector wakati mwingine inakuwa ni vigumu. Kuna watu ambao wako na historia tu ndefu ya vile wali struggle kabla wafike mahali ambapo wamefikia. So asubuhi Ya leo ninakuombea kwamba Mungu akaweza kuconnect na destiny helper wako, akaweza kukushika mikono, akaweza kukutembeza na kukuongoza ili maisha yako iwe sawa, ili kila kitu ambacho ulisomea kisije kikapotelea mbali. Kuna watu ambao wanahangaika tu sana, kwa si kwamba hawana bidii. Kuna watu wako na bidii lakini hata kupata hiyo nafasi ya kazi wewe hawapati, ni kwa sababu hawana mtu wa kuwashika mikono na kuwaongoza na kuwaelekeza ya kwamba hizi hatua ukipiga bila shaka utaweza kufaulu maishani. Kuna watu ambao wako na wachumba zaidi ya wawili, anashindwa ni yupi kati ya wawili ambaye atakuwa mwaminifu. Kunaye mtu ambaye anaweza kukushika mikono na kuongoze na kuelekeze mahali ambapo ndipo, na huyu mtu ndio tunamuita destiny connector, na ukipatana na destiny connector wako bila shaka utafaulu maishani. So asubuhi ya leo naomba tu kaweze kuniruhusu nisome nawe katika kitabu cha Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo 37 mstari wake ni wa 15. Maandiko inasema hivi: mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nani? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanachunga. Huyu ni Yusufu, ametoka kwenda kuwatafuta ndugu zake. Yusufu alikuwa tu amezaliwa kama vile tulivyozaliwa mimi na wewe, na alipozaliwa ndugu zake walikuwa wamemtangulia na wameenda mbali sana kimaisha. Ndugu zake walikuwa wamemtangulia na wamesonga mbali zaidi ya vile pengine yeye hajui njia ya kufika mahali ambako wamefika. Najua kuna watu ambao unawaangalia na unaona mimi nataka nikuwe kama fulani, lakini ameenda mbali sana na hujui njia ya kufika mahali ambako yuko. Pasipokuwa na destiny connect ambaye atakushika mikono na kuonyesha njia ni hii, bila shaka hauwezi ukafanya vile vitu ambaye hawa ndugu zako wamefanya. So Yusufu, Biblia inasema alikuwa pale nyikani, yeye akirandaranda hajui njia halisi ni gani. Ninajua kuna mtu ambaye yuko nyikani sasa anarandaranda, hajui ni wapi ambapo ataelekea. Najua kuna mtu yuko nyikani saa hii ananitazama asubuhi ya leo. Pengine umeamka buheri wa afya, lakini haujui ni wapi ambapo utaenda na haya makaratasi yako ili uweze kuipata kazi. Ninajua kuna mtu ambaye anatamani angaa apate kibarua asubuhi ya leo. Umesoma, una kila kitu ambacho kinahitajika, lakini unahitaji destiny connector ambaye atakushika mikono, akuongoze, akuelekeze mahali. Unamhitaji mtu mmoja ambaye ataweka signature makaratasi yako ili kaweze kwenda through ukapate hiyo kazi. Unahitaji tu mtu ambaye ataweza kuongea kwa niaba yako ili hii kesi iweze kuisha. Unahitaji mtu mmoja ambaye anaweza kusimama kwa niaba ya jamii ili muweze kufunguliwa pengine mambo mazuri katika maisha. Huyu mtu tunamuita destiny connector. Biblia inasema ya kwamba Yusufu alikuwa nyikani akirandaranda asijue njia ni gani. Alafu mtu mmoja ambaye Biblia haijatuambia jina lake, ni kama Mungu alimtuma yule mtu kwa njia ya Yusufu. We Yusufu wakati anarandaranda, ghafla bin vu, Mungu akawa ametuma mtu ambaye ni destiny connector na akamwonyesha njia ambayo aliipitia akielekea walikokuwa ndugu zake, naye akawafikia ndugu zake. Njia ambayo naizungumzia asubuhi ya leo, ili uweze kuwafikia ndoto zako, ili uweze kufanya kile ambacho wenzako wamefanya. Kuna watu mlikuwa nao shuleni wamefanya mambo makubwa pengine hata kukushinda. Kuna watu ambao mlizaliwa naye wamefanya mambo makubwa hata kukushinda. Kuna watu ambao unatamani kuishi maisha kama wanayoishi. Kuna kazi ambayo ungependa na wewe ufanye ili uweze kujiendeleza kimaisha, lakini kabla ufike pale, kuna mtu ambaye tunaita destiny connector. Asipokuwepo destiny connector, wewe bila shaka utahangaika, pengine utahangaika mpaka mwisho. Mtu mmoja tu akiweka signature, hizo title deed zako zinakuwa zimekubalika. Mtu mmoja tu akikubali kukuongoza katika mambo ambayo unataka kuyafanya, bila shaka unafaulu. Ndani ya miji watu wengi wamefaulu kwa sababu ya destiny connector. Inawezekana sio mtu ambaye mlizaliwa naye, inawezekana sio mtu ambaye unamjua, inawezekana sio mtu wa kwenyu, inawezekana sio mtu ambaye pengine ungedhani ya kwamba ni yeye, lakini nataka nikuhakikishia kwamba asubuhi ya leo kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa ili akaweze kukushika mikono, akaweze kukuongoza na kukuelekeza. Kuna mtu ambaye Bwana amemwandaa ili ataweza kukuongoza katika njia ambayo itaweza kukufanya uwafikie ndoto yako, ukaweze kufika mahali ambako wenzako wamefika maishani. Kuna mtu ambaye baba amemweka mahali, na huyu mtu ni destiny connect. Inawezekana ako chini kuliko pengine vile ambavyo unadhania. Inawezekana hafanyi vizuri financially, lakini ukifuata ideas na mawazo ambayo anakupatia, maana anajua njia walimopitia ndugu zako mpaka wakafika kule ambako wamefika. Maana huyu destiny connector anajua we njia ambayo wenzako walipitia, kwa sababu unataka kufika kule, lazima tu uwe na mtu ambaye atakuongoza katika njia ili uweze kufika walikofika ndugu zako. So asubuhi ya leo ninajua kwamba Kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa ili aweze kukuongoza, ili aweze kukushika mikono. Na huyu mtu mahali ambapo yuko, kwa imani ambayo niko nayo, na anaenda kukulocate katika jina la Yesu. Anaenda kupatana nawe bila ya kung'ang'ana, bila ya kustrain. Unaenda kupatana na your destiny connector, naye atakushika mikono, atakuongoza na kukuelekeza. Biblia inasema Yusufu akawa yuko kule nyikani, wewe anamangamanga katika njia akizunguka zunguka, asijue walikopita ndugu zake. Kuna watu ambao wameenda mbali katika mambo ya ujenzi. Kuna watu ambao wameenda mbali katika nyanja ya biashara. Kuna watu wameenda mbali katika kikazi. Kuna watu ambao wameenda mbali katika hali ya kutafuta passport na shughuli zingine nyingi katika miji. Kuna watu ambao wamesonga, wamepiga hatua nyingi. Wengine unawajua, wengine hauwajui, lakini kazi zao ni dhahiri ya kwamba hawa watu wamesonga. Kazi ambazo wanazifanya na shughuli ambazo wanazifanya mijini wewe ni za kutia moyo. Kuna watu ambao unawaona kama role model, pengine ni katika nyanja ya usanii. Pasipokuwa na mtu wa kukushika mikono, ndugu yangu, dada yangu, itakuwa ni vigumu. So asubuhi ya leo nataka uamini pamoja nami ya kwamba kuna huyu mtu ambaye Bwana amemweka kwa ajili yako ili aweze kukuonyesha njia na barabara, ili uweze kuwafikia ndoto yako, ili maazimio yako yaweze kuwafikiana, ili usanii wako uweze kubobea, ili uweze kujulikana katika ulimwengu tunamoishi ndani. Kunao watu ambao pengine wamesomea mambo na wanasheria, na pasipokuwa na huyu jamaa ambaye ni destiny connector akushike mikono katika nyanja hiyo, licha ya kwamba una masomo na kila kitu ambacho kinahitajika, unamhitaji destiny connector. Na huyu destiny connector ni Mungu ndiye atakayemtuma kwako ili aweze kukuongoza na kukuelekeza. Biblia inasema huyu Yusufu alikuwa nyikani akimangamanga, hakuwa anajua njia kamili ya kuelekea mahali ambako anaweza kupata hazina yake. Hakuwa anajua njia kamili, kwa sababu alikuwa na azimio ya kuwafikia ndugu zake kimaisha. Alikuwa na azimio ya kufanya pengine zaidi ya vile ndugu zake wamefanya kimaisha. Alikuwa na azimio ya kuwafikia na yeye naye achunge kama wanavyochunga. Katika kuchunga ni mambo na kazi, ni mambo na biashara, ni mambo na usanii, ni mambo na kubobea, ni mambo na kuinuliwa. Ili uweze kufika pale unahitaji destiny connector. So asubuhi ya leo nataka ukubaliane pamoja nami ya kwamba anayepeana destiny connector ambaye ni waaminifu na watakaofanya kazi bila ya kudai chochote ni Mungu ndiye atakayempatanisha mtu na destiny connector wake. So asubuhi ya leo nataka ukubali na uamini pamoja nami ya kwamba kuna mtu ambaye Mungu amemweka. Inawezekana si mtu wa kabila yako, lakini you are destiny connector. Inawezekana sio mtu wa kwenyu, lakini you are destiny connector. Inawezekana sio mtu ambaye ana fedha nyingi, lakini you are destiny connector. Inawezekana ya kwamba sio mtu ambaye ungekusudia, lakini you are destiny connector. Inawezekana si mtu wa jinsia moja na wewe, lakini you are destiny connector. So Mungu asubuhi ya leo anaenda kukutumia destiny connector, ikiwa tu utakubaliana na kuamini pamoja nami ya kwamba huyu mtu atakuongoza na kukuelekeza mahali ambapo Mungu anakusudia ya kwamba ufike, ya mtu atakaye kuongoza kuafikiana na maono na ndoto zako ili ziweze kuafikiana. Destiny Connector mara nyingi wanapokuja tunasahau ama tunakosa kuamini ama tunakosa kufuata. Inawezekana umepita katika mikono ya watu wengi, wengine wakakuibia. Inawezekana umepita katika mikono ya watu wengi, wengine wakakunyang'anya kile kidogo ambacho ulikuwa nacho. Inawezekana ya kwamba hauna imani tena na watu. Nataka nikwambie ya kwamba kuna mtu ambaye Mungu anamtuma, naye ni Destiny Connector ambaye atakushika mikono. Hautarandaranda tena katika njia ambayo uko ndani. Hautarandaranda tena bila ya kujua mwelekeo. Hautarandaranda tena katika mahali ambapo upo, maana kuna Destiny Connector ambaye Bwana anakuconnect naye asubuhi ya leo. Kurandaranda kumefika mwisho. Inawezekana una ujuzi ya kazi fulani, inawezekana ya kwamba unatamani kufanya mambo mawili matatu. Usitegemee sana kutoa milungula, usitegemee sana kutoa fedha, maana siku dunia ambayo tunaishi ni dunia ambayo imejaa mambo mengi mazito. Destiny Connector atakusaidia bila hata ya kugharamika, atakusaidia hata bila ya kujipendekeza, atakusaidia hata bila ya kufanya mambo ya ajabu ajabu, maana watu wanafanya mambo ya ajabu ili waweze kupata kazi. Watu wanapitia njia ambazo zingine ni za mikato, wanapata kazi lakini kwa njia ambayo si ya kumpendeza Mungu. Your Destiny Connector hata kuibia, hata kuitisha chochote. Your Destiny Connector atakuguide na atakulead, ni kwa sababu yeye Mungu amemweka pale ili kufanya hiyo kazi. Wewe kazi yake inawezekana ya kwamba anakuongoza mahali penye hata yeye mwenyewe hajafikia, lakini kwa kukushika tu mikono utaweza kufaulu. So Destiny Connector wako, na hawa Destiny Connector mara nyingine tumewapuuza.
Tunahitaji Destiny Connector katika nyanja ya maombezi, maana kunao watu ambao pasipokuwa na Destiny Connector ambao wanawashikilia mikono, mambo yao haiwezi kaenda sawa. Inawezekana mke wako ndio Destiny Connector katika nyanja ya kukuombea. Unapotoka asubuhi akiomba na mwambie Bwana, mume wangu ametoka, naomba tu katembee naye, na kwa sababu ya kusimama katika pengo na kukuombea unafaulu maishani. Inawezekana ndugu yako anaweza kuwa ni Destiny Connector wako, anakushikilia na kukuongoza katika njia ambazo zinampendeza Mungu, na unapotoka asubuhi, kwa sababu kuna mtu amesimama katika pengo na kuna mtu ambaye anaomba kwa ajili yako, bila shaka unafaulu. So asubuhi ya leo nataka ukubaliane na mimi ya kwamba huyo mtu unaenda kumpata na imani yako ukainue asubuhi ya leo, ili ukaweza kumpata Destiny Connector wako, ili shida ambazo uko nazo za kutafuta kazi zifike mwisho. Ninaamini ya kwamba kuna mtu tu ambaye Mungu amemweka mahali ili ataweza kukuelekeza na kukupa mwongozo, ataweza kuyafumbua macho yako na uweze kuona mbele zaidi na pengine vile ambavyo unakusudia. Uko katika career, unashindwa ni career gani utachagua kati ya hizi ambazo ziko hapa. Uko kwenye njia panda, umechanganyikiwa, unashindwa ni wapi ambao utaelekea, ni Mombasa, ni Kisumu ama ni Kericho. Kunaye mtu ambaye atakuongoza na kukuelekeza, maana Mungu aweza kukubali watu wake wazidi kumangamanga ama kuzunguka zunguka ama kuzururazurura kwenye nyika bila ya kupata mwelekeo. Mungu hatakubali, imefika mwisho, imetosha kuhangaika na kumangamanga na hivyo vyeti, kuhangaika na kumangamanga na bidii, kuhangaika na kumangamanga na hiyo ujuzi ambayo uko nayo, inafika mwisho asubuhi ya leo, maana Mungu anaenda kukutumia mtu ambaye ni kama malaika ambaye atakushika mikono. Ni mtu ambaye pengine haumjui, ni mtu mwenye pengine hata muongei katika lugha sawa, ni mtu mwenye pengine hamwenendi katika njia moja, lakini ni Destiny Connector ambaye Mungu amemuinua kwa ajili ya kukuongoza usihangaike na kumangamanga katika nyika tena. Na asubuhi ya leo kwa sababu Mungu yuko na anakuwazia mema, na asubuhi ya leo kwa sababu Mungu anakupenda, na Biblia inasema ya kwamba ameandika majina yetu katika vitanga vya mikono yake, wewe anakuwazia mema kila kuchao. Hautamangamanga tena after kusikia hili neno, anaenda kukutumia Destiny Connector. Hautatoa fedha tena ili kuweza kupata kile ambacho unaazimia kukipata, anaenda kukupatia mtu ambaye atakushika mikono. Kwa hiyo university ambayo unasomea dada, kwa hiyo university ambayo unasomea ndugu yangu, hautahitajika kutoa mlungula. Destiny Connector atasimama na utafaulu katika kila kitu ambacho unataka kukifanya katika jina la Yesu. Maana Mungu anasema ya kwamba yeye ndio baba ya wale ambao hawana baba. Yeye ndiye anasimamia watu ambao hawana mtetezi. Yeye ndiye anapigania watu ambao hawana wa kuwapigania. Yeye ndiye anawainua wanyonge kutoka katika mavumbi na kuwaketisha na wafalme. Ni huyu Mungu huyu mmoja ambaye anafanya mambo, na kwa vile Mungu hawezi akashuka mwenyewe kufanya vile, anaenda kukutumia mtu asubuhi ya leo. Anaenda kukutumia mtu ambaye tunamuita Destiny Connector, na huyu Destiny Connector wako anaenda kukuongoza na kukuelekeza. Huyu Destiny Connector wako pengine majukumu ambayo Mungu amempatia asubuhi ya leo ni kukufikisha tu kwa ile ofisi, na ukishafika pale sauti yake tu itafanya uweze kupata ile kazi, sauti yake tu itafanya uweze kupita ile interview, sauti yake pekee inaweza kufanya hizo credentials zako zikakubalika mahala pale, na wewe ukapata ile kazi, ukachaguliwa na kufanya kile ambacho ungetamani kufanya maishani. So asubuhi ya leo amini pamoja nami ya kwamba your Destiny Connector Mungu ameshamlocate mahali ambapo anaenda kukupata katika jina la Yesu. Hautamangamanga tena, hautazunguka zunguka tena. Kuzunguka kumefika mwisho, kuhangaika na kuteseka kumefika mwisho, wewe kuaibika na mambo ambayo haikupendezi imefika mwisho, kukoniwa nao watu ambao wanajifanya kwamba wanajua sana, hali mipango yao na lengo lao ni kukukona, imefika mwisho. Kuzunguka na kumangamanga katika mji imefika mwisho. Bwana anaenda kukutumia Destiny Connector asubuhi ya leo, na huyu Destiny Connector ndiye atakaye kushikilia mikono na kila kitu ambacho atakuongoza kitakuwa salama bila ya tashwishi. Ingawa mara nyingi kama wanadamu tunakuwa na tashwishi pale mwanzo, ingawa kama wanadamu pengine umekoniwa sana, pengine umeibiwa sana, pengine umenyang'anywa sana, pengine hauna tumaini tena na watu, lakini nataka tu nikutie moyo ya kwamba kama vile chuma inanoa chuma, hawa Destiny Connector ndio watakushika mikono ili uweze kufaulu katika nyanja ambayo unakusudia kufaulu, katika mambo ambayo unakusudia kuyafanya. Watakushika mikono na bila shaka unaenda kufaulu katika kile ambacho unataka kukifanya katika jina la Yesu. So asubuhi ya leo ma Destiny Connector wapo, watu wazuri ambayo Mungu amewainua, amewasimamisha kwa sababu ya kutuelekeza na kutuongoza. Usifanye moyo wako mgumu wakati anapokuja Destiny Connector wako, pengine hautamjua. Usifanye madharau wakati Destiny Connector wako anakuja, pengine hautamfahamu, lakini najua ya kwamba Mungu atakuconnect na mtu ambaye ni mzuri asubuhi ya leo, na unaenda kufaulu katika kile ambacho unataka kukifanya, maana Mungu yuko na anakuwazia mema. So asubuhi ya leo ningependa tu tuweze kuomba pamoja nawe, Ni kwa sababu najua tu pengine kuna vile ambavyo ungetamani Mungu akufikishe pale. Pengine kuna watu unawaangalia unasema natamani Mungu na mimi nijenge ghorofa kama hili. Pengine kuna watu ambao unawaangalia pale mbele unasema na mimi nataka Bwana unisaidie na unijalie na ndoa kama hii. Unasema pengine Bwana na mimi nataka na mimi uniongoze katika career ili niweze kuwafikia hawa na hawa na wale, kwa sababu pengine uko katika njia panda unang'ang'ana kushindwa. Ni njia gani uipitie ili uweze kufaulu katika maisha? Na nataka tu uinue imani yako tuweze kuomba pamoja nawe ili Bwana, ili Destiny Connector wako aweze kukulocate mahali penye upo, mtu ambaye hatakupora, mtu ambaye hatakuibia, mtu ambaye atakuelekeza na kukuongoza kama vile Bwana anakusudia uongozwe. Baba, ni asanti, mtakatifu ishie milele. Unaweza kuzungumza na mtazamaji wangu Mfalme, inawezekana kwamba amefika mwisho, inawezekana Bwana ameteseka, amekoniwa vya kutosha, anamangamanga, anazunguka zunguka kama vile alivyokuwa anazunguka mtumishi wako Bwana wa neema, naye ukamtumia Destiny Connector ambaye alimuongoza katika njia ambayo ndugu zake walipitia hata wakaweza kufaulu na wakafika mbali kama walivyokuwa wamefika. Kuna kila mtu ana maazimio asubuhi ya leo, kila mtu ana matamanio ambayo angetaka kuyafanya katika maisha, kila mtu kuna goals ambazo Bwana anaazimia ya kwamba akaweze kuzi accomplish pengine kabla ya mwaka huu mtakatifu ishi milele. Na kama vile Daudi anasema Baba katika Zaburi ya kwamba chuma unoa chuma, naomba Bwana ukamuinulia mtazamaji wangu Destiny Connector ambaye atamshika mikono, ambaye ataweka saini kwa makaratasi yake, ambaye atamuelekeza katika ofisi, ambaye anaenda kupata kazi na kufaulu katika maisha katika jina la Yesu. Kuna watu ambao Bwana wanatamani tu ya kwamba angalau nao wapate passport. Kuna watu asubuhi ya leo wananitazama wanatamani nao wapate title deed. Kuna watu asubuhi ya leo wanatamani pia nao wamiliki magari, wanatamani wamiliki pia majumba, wanatamani pia wakae maisha ambayo ni maisha ya kifahari Bwana. Na bila ya Destiny Connector Baba, watumie tu asubuhi ya leo ili maisha yao iwe sambamba, ili maisha yao iende kulingana na vile Bwana umekusudia iwe. Asubuhi ya leo usikubali tena wazunguke na kumangamanga katika Bwana nyika, katika jina la Yesu. Simama nao Bwana, ukawatetee, ukawaongoze, ukawaelekeze katika njia inayokupendeza katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana asubuhi ya leo, na tunapoondoka Mfalme, naomba tu Bwana ukatembee nasi, ukatufungulie milango ya baraka Baba. Kati wanaoenda kuinuliwa, kati wanaoenda kubarikiwa asubuhi ya leo, majina yetu iwepo. Kati wanaoenda kukutana na miujiza yao, majina yetu iwepo katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, ishie milele. Peke yako wewe ni Mungu, unatosha na unastahili kuabudiwa, na ni kwa Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mtazamaji wangu ni Pastor Sammy Ochola, nachunga kanisa la Jesus Gospel Power. Tuko hapo Jericho. Napenda tu nikualike wewe ambaye pengine hauna mahali ambako unaenda on Sundays, usikubali tu kwamba siku ikaisha ukiwa pale nyumbani. Njoo tukaweza kumwabudu Bwana pamoja, maana kumwabudu Bwana kuna faida tele. Barikiwa sana. Namba yangu ya simu, pengine ungetaka mashauri, pengine ungetaka maombi zaidi, pengine ungetaka mtu akukuelekeza katika mambo ya kiroho, niko pale, unaweza ukanipigia simu anytime. Na tutaweza kuzungumza nawe, tutaweza kuomba nawe pamoja, na najua Bwana atazidi kukubariki na kukuongoza na kukuelekeza katika jina la Yesu. Namba yangu ya simu ni 0707 38 337. Nitarejelea tena 0707 38 337. Nipigie tu ile namba, tutaweza kuongea nawe, naweza kukuongoza na kukuelekeza katika mambo mawili matatu, na najua utabarikiwa. Shalom, shalom, shalom.